Ya mtu yule wa kawaida. Nikamwambia mnafanyiwa tathmini, kama hujaridhika na malipo yako usisaini, usichukue pesa. Niliwaambia mchana kumbe kama sasa hivi haujaridhika na malipo usipokee pesa na usisaini. Na nikawaambia ukipokea pesa ya watu ukasaini, maana yake umekubali mkataba, kitakachofuata ni utekelezaji. Mapema hawajalipwa. Nilipoondoka wakasema mbunge anatuzuia kuchukua hela. Kwanza sisi tuna njaa, atuache tuamue wenyewe. Nikarudi tena nikawaambia nimewasikia, sikio la kufa halisikii dawa. Mimi nimetimiza wajibu wa kuwaambia utaratibu wa kisheria. Kama unapokea pesa ya mtu kwa makubaliano, watafuata utekelezaji wa kisheria, itakuwa na shida. Wakaeleza na mengine, bei ya ardhi, asilimia ya mazao, nikasema nimepokea. Nilirudi nikaenda kwa katibu tawala wa mkoa, tumeitisha vikao vya mkoa akiongoza mkuu wa mkoa mwenyewe, vingine katibu tawala, wamekuja mpaka mwendeshaji wa mgodi wa Tanzania. Nimeitwa mpaka na waziri wa nishati wa madini Mheshimiwa Doto Biteko, tukafanya vikao, nikawaambia, wakampeleka rais wa Barrick, amekuja hapa. Tukafanya kikao cha kwanza, nikampa maelezo rais wa Barrick, akaondoka, akayachakata, akarudi tena, nikamwambia usiniambie mimi peke yangu, twende kwa viongozi wa vijiji na madiwani. Tukazungumza pale Ingwe Sekondari, na akaita na waandishi wa habari wakazungumza, wakaeleza, tukaunda timu ya usuluhishi. Wakati huo wameshavuta mshiko wananchi wangu, wengine wanaendelea na maisha yao, wengine wanaendelea kujenga majengo mengine wanakojua wao wenyewe. Bahati nzuri hata walipopokea hela hakuna ambaye amewahi kulipa chai wala kunipigia simu wala kuniambia asante hata kwa mdomo. Mimi nilitimiza wajibu wangu. Malalamiko yalipoanza, nikarudi tena nikaitisha mkutano tena, mvua inanyesha, wakaongea kwa ukali, kwa uchungu. Nikasema tusiendelee na kikao, tuunde kamati. Kwanza akamtuma katibu mbunge Mkapa, amekaa pale karibu kuanzia Jumatatu mpaka lini, karibu wiki nzima, walete malalamiko mtu mmoja mmoja, wakaleta. Nikaenda nikaomba, sasa mimi sina uwezo kuamrisha lipa huyu usilipe huyu, mbunge hana mamlaka hayo, na hao wananchi na wanaowachochea wanajua ukweli. Nikarudi wakaunda timu. Ndugu wananchi, timu ya DC, katibu wa mbunge, hao viongozi wa serikali ya kijiji, madiwani wenu, mgodi, mdhamini wa serikali, usalama wa taifa, TAKUKURU, polisi, wamekaa hapo siku 14, wiki mbili. Unalalamika, wanakuambia sawa, twende site. Nimeambia kuna mwingine anakalia akalalamika sana. Walipofika site akaenda kusimama kwenye eneo la mtu mwingine. Bahati nzuri anasema eneo la mtu mwingine, yule mwenye eneo anamwambia mra ndiko hayo wangu. Akasogea tena. Anamwambia katibu wangu, unajua bwana, hebu ambie niongeze kidogo, ile hela ni ndogo. Kuna mambo mengi, vituko vingi sana hapo Komarera. Kwa wanaokimbia kwenye mitandao, kwenye vikilipu, mimi nawahurumia sana. Wote nimechukua nikauliza Rashid. Niambie huyo Masai ana kitu gani? Maelezo yake nayo kwenye simu hapo. Kilipu yake na maelezo ya mdhamini kwa serikali na kamati ilivyomsikiliza. Wengine wamesema wamevunjiwa nyumba, wamevunja wenyewe. Wameomba tena muda. Tulikubaliana mambo manne kwenye kikao, na ndio ambayo ninachojua kwamba yanatekelezwa. La kwanza niliwaambia wao wenyewe, sikumtuma mtu, kwamba anayedhamini ardhi ni serikali. Lakini nikamwambia kwa wilaya ya Tarime, hiyo nimesema kwenye vikao, nimesema bungeni kwamba kwa kweli hauwezi kupata ardhi Tarime ekari moja kwa shilingi milioni 5. Hiyo huwezi kupata. Sasa kwa sababu sheria inasema hiyo bei ambayo imetajwa, mpaka tubadilishe sheria ni mchakato. Wakasema wamelipokea. Jambo la pili, nikaambia angalia asilimia ya mazao, na wenye mazao wanajulikana. Angalia, wanasema tunalipokea, tunalifanyia kazi. Mambo manne ambayo tulikubaliana ni kwamba kwa kweli, kwa hali ya kawaida, kama mtu ameenda amelipwa fedha, amechukua fedha za mgodi, kwanza Aliitwa kwenye eneo lake, akaenda akasimama, akapigwa picha, wakadhamini, wakasema bei, alafu akaenda akakubali ile bei, akaambiwa naomba akaunti namba yako, akapeleka akaunti namba yako. Kama tunakuingizia kiasi hichi, akasema safi sana, akaingiziwa hela. Sasa kubali kwamba umepokea fedha, akasaini, wakaachana. Ametoka hapo ameenda kwenye akaunti yake, amevuta hela, akafanya hicho kifanya, amekaa pale. Hawa watu wa namna hiyo mbunge hawezi kuwatetea. Hawa mbunge hawezi kuwatetea. Na nimesema hili niwaambie hadharani. Na naona hawa watu wanaogopa kuja kwangu kwa sababu wanafahamu najua ukweli. Nimeongea nao mara kadhaa na washauri kama ndugu zangu. Kwa hiyo wakasema hao wanapaswa kuondoka kwenye maeneo, na hiyo statement hauwezi kushinda kesi mahali popote. Umechukua pesa za watu, umesaini, umetumia, waachie eneo lao, wafanye kile ambacho walikusudia. Jambo la pili kwenye utekelezaji, ikaonekana kuna watu ambao wamejenga baada ya zuio, wamekubaliana, wameambiwa, wakaenda kujenga, lakini wakati huo wameshachukua satellite. Wao wanasema sisi tulipokubaliana, tulipopiga picha kulikuwa na nyumba tatu, mbona umeongeza tano? Sisi tunakulipa zile ambazo tulizikuta. Bahati mbaya huyu ameenda amevuta hela ya zile ambazo alizikuta, sasa anadai hizi ambazo anajua amejenga nje ya mji. Ukivuta zile hela ambazo ni hela kwenye eneo lile, ungesema mimi sichukui hela na sitaki hela yako, inaisha. Lakini eneo lako liyo halali. Hao wanasema hao sheria ichukue mkondo wake. Kundi la tatu ni watu ambao wengi ambao wanalalamika wameitwa kachongo senere, wameenda wamejenga. Mwenye eneo amelipwa, yule mwenye uwanja amelipwa. Sasa unaulizwa wewe, unapodai ulijenga hivi, ulijenga eneo lipi? Una eneo hapa? Sina eneo. Mmezungukana wenyewe hapa, mwenye viwanja ameshalipa hela, amevuta. Dokumenti zipo. Kuna mtu mmoja hapa amelipwa milioni 200 sio hamsini na ngapi, anaambia wenzake amekulipa hata shilingi 100. Dokumenti zipo. Hakuna kitu kinaenda ovyo ovyo pale, kwa sababu anajua kutakuwa na malalamiko, unaweza ukaenda mahakamani. Kwa hiyo wakienda mahakamani wataomba vielelezo vile. Kwa wale ambao wanabomolewa waliambiwa watoe kimsingi, ukishalipwa aliyenunua si kile kitu, sio kuambia utoe mabati na nini, ni huruma kwa kimahusiano. Na niliwaambia Sasa Vatican alisema kwamba watu wangu wale ambao wamekula hela za watu, na tulikuwa tunawaambia wenyewe wapo wanacheka. Sasa utekelezaji unaendelea, watu wanalalamika. Hao na wenyewe ambao wamejenga nje ya muda, sio jambo la mbunge, la diwani, la chama, ni la sheria, kwamba tukiweka zuio na ile sheria ya ardhi ukisoma vizuri ipo. Kundi la tatu ambalo tulisema lisiguswe ni watu ambao wao walienda mahakamani baada ya kuona labda kuna fedha hawajaridhika nayo. Wale ambao nimeuliza hata usiku wa leo, wakaniambia hakuna nyumba ya mtu ambaye alienda mahakamani imevunjwa mwenye kesi. Hao kama wapo ndo waje tuwasikilize. Kama ulifungua kesi, kesi haijaisha, hukumu haijatoka, ukavunjiwa nyumba yako, mlango uko wazi na ile kamati ipo na mbunge yupo, tutaenda mpaka hata kwa rais, kwa sababu kisheria unapokuwa na kesi mahakamani mpaka mahakama iamue nani mwenye haki ndio inatekelezwa, si ndivyo ilivyo? Hiyo ndio imefanyika. La mwisho ni watu ambao walifanyia udhamini, hawakusaini na hawakuchukua hela, lakini eneo lao liwe ni halali, kwamba hapa ni kwa Waitara na amejenga zamani, hajajenga ndani ya muda baada ya zuio, na ni haki yake. Amesema mimi siendi mahakamani, fedha yenu sichukui, mimi acha niishi. Tukasema hao mgodi watafanya mazungumzo nao. Mimi ninachokijua ni hicho. Sasa nilipoona zile clip kwenye mitandao, mwenye mama akamuona nazungumza, ameenda ametafuta mkalimani akamweleza, unaona mambo alizungumza hapo mwenyekiti ameshauri, mwenyekiti wa nani wa kijiji. Na hiyo ndio kweli. Mimi Rashid amenitumia. Mama aliendaje pale? Mwingine ameenda analia kabisa, mzee, baada ya tukushauri namna nzuri ya kwenda, wewe umeenda unadanganya, unasema nimejenga hapa ni kwangu.
Kumbe mkamwana wake alimwita akamwambia, jenga hapa, tukilipo utapata chochote. Mkamwana alipaswa kumwambia hapo ameshafanya udhamini, wameshapitisha picha ili asipoteze, na mkamwana huyu ameshalipwa hela yake. Wananchi wangu, umenipa wakati mgumu sana, na kilichoniudhi kwa kweli ni kitendo cha watu kudanganya kwenye makripu na baadaye kutafuta haki mmeigeuza kuwa siasa, na ni siasa ya Chadema na CCM. Sasa wewe niwaambie, ukienda kwa John Heche umepoteza. Ukienda kwenye mwelekeo huo, sababu yeye anataka ubunge hapa, anatafuta kiingilio, wewe unatafuta haki, nenda kwenye laini ya kisheria, tukiwashauri vizuri. Sasa kwa mfano, kuna mtu yeye ameenda nyumba yake kabomoa mwenyewe kwenye kilipu yupo hapo, alafu anaambia watu nimeonewa, nina masamba hapa. Tumeuliza, hebu niambieni, huyu naye sema huyu bwana alijenga na nyumba zake amelipa kama huyu ambaye anasema amelipa milioni 174, alafu ana nyumba tatu za Msonge, watu wamedhamini gharama yake ni milioni 3 kwa hesabu ya sheria kwao, sio ya Waitara. Ndio wanapobishania. Lakini anachokizungumza ni kwamba amefukuzwa, amekamatwa. Sasa matukio mengine hatuwezi kusema hapa. Ndugu zangu, niseme hivi kwenye zoezi hili, kama nilivyosema mwanzoni siku zile, ukiwa mkweli itakusaidia, kwa sababu hata ukienda kwenye mitandao, mwisho wa siku watarudisha hapa, watatuita sisi wale wale, tutaenda site kwako, hatutachoka ili upate haki. Lakini ukidanganya, haki haipo, ni mambo ya kisheria. Alafu wewe badala ya kuja kukusaidia kisheria, kukushauri, kwa mfano hivi huyu mama huyu mpaka anaenda kurekodiwa, hajui kama mbunge ni Waitara, kwenda kunitafuta huyu mama, kwenda kuja kwangu. Hizo gharama za clip, hao waandishi wanalipwa posho. Nani alimtoa mjini mwandishi wa habari akampeleka kwa Komarera, akamrekodi, akamwekea na mkalimani ili mama aongee? Kwa hiyo mimi sina akili. Wametoka hapo wameenda kukodi kipindi Star TV eti wazungumza mambo ya Komarera. Aliyewaorganize kukutana mbunge kwamba anasema ulipo au anazuia. Mbunge ni mwakilishi. Ndio maana kwenye fomu zote hakuna mahali mbunge anaambiwa saini ili nilipe. Mimi nikisikia hicho chokochoko ndo naingia kama hapa napata details. Kwa hiyo nikusemee vizuri, wewe ndio unisaidie taarifa tena sahihi. Kwa mfano amenipa hii namba, nimeingiza hapa na mtuma rasi ananiambia watu hao wote wamejenga baada ya zuio. Kwa tayari kuna mgogoro.